Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mtazamaji wa OSTV? Leo nimeona nikuletee hii. Umezoea kulala na nguo nyepesi za kulalia au unahisi ni vizuri zaidi ukilala na nguo nzito laini za kulalia? Watu wengi hujifunika mashuka na wengine hujifunika mablanketi kabisa. Sasa leo katika makala hii OSTV inakupitisha kwenye faida za kulala uchi au mtupu, yaani kulala bila nguo kabisa. Faida ya kwanza kabisa ni ile ya kutengeneza uhusiano mzuri kati yako na mwenza wako. Natasha Tuna ni daktari wa tiba asili, aliandika kwenye blog ya HuffPost Canada. Alifichua kwamba kulala karibu na mkiwa mmekumbatiana na mwenza wako mkiwa uchi, yani watupu, hufanya mwili kutoa kichocheo kiitwacho oxytocin kinachofanya ujisikie vizuri. Hii inatokea pale unapokuwa na mgusano wa ngozi kwa ngozi. Hii pia inaweza kusaidia kuondoa msongo wa mawazo, yani stress, na kushuka kwa moyo, yani depression. Oxytocin pia inaweza kupunguza shinikizo la damu, kuimarisha tumbo na kupunguza uvimbe kwenye utumbo. Pia utendaji wako wa tendo la ndoa pengine unaweza kuboreka. Jambo lingine ni kufanya upate usingizi mwanana. Hivyo unafahamu baadhi ya matatizo ya kukosa usingizi yanaambatana kutokana na tatizo la mwili kudhibiti jotoridi. Sasa taasisi ya usingizi ya Los Angeles inaripoti kwamba hali hii haiathiri tu mzunguko wa usingizi, ila pia inazuia kupata usingizi mnono. Kulala uchi au mtupu husaidia katika kurekebisha jotoridi la mwili, hivyo mwili hauchemki kupita kiasi. Kimsingi, tafiti zinaonyesha kwamba ni vibaya kuamka umelowana jasho. Pia kulala uchi huhamasisha vichocheo vya furaha. Unapolala na nguo au kulala chini ya blanketi zito, unazuia utokaji wa kichocheo cha ukuaji, growth hormone HGH. Hii ina maana hutaweza kupunguza mafuta ukiwa katika usingizi au hutofaidika na ukarabati wa usiku wa mifupa, ngozi na nyama za mwili wako. Lakini kulala uchi hudhibiti kiwango cha kolisto zinazodhoofisha mwili, lakini pia hupandisha shinikizo la damu na lehemu, kolesto, kuvuruga mpangilio wa usingizi, kupunguza hamu ya tendo la ndoa na kuongeza hamu ya sukari. Faida nyingine ya kulala uchi ni kwamba inaimarisha swala la kujipenda. Kama una matatizo ya kutokujiamini, basi ukilala uchi kutakusaidia kujifunza kujipenda. Kwa kwanza, jizoeshe kulala bila nguo kila jioni. Baada ya muda utazoea. Pia baada ya muda unaweza kuwa umejifunza kuupenda muonekano wako wa bila nguo. Lakini pia hii inatunza kiafya viungo vya uzazi. Kina dada, mnafahamu naweza kupunguza matatizo ya maambukizi ya fungus kwa kulala uchi? Kama hujui, basi ni kwamba unaweza kupunguza kuzaliana kwa fungus na uke wako utashukuru kwa hilo. Vile vile kwa upande wa wanaume wanaweza kufaidika kulala uchi kwa kuwa korodani zinakuwa katika jotoridi la kutosha na uzazi unaongezeka. Faida nyingine ni mzunguko wa damu unakuwa bora zaidi. Hakuna kitu kibaya kama lastiki inayozuia mzunguko wa damu. Ondoa nguo zenye lastiki na utajipata uko na furaha kwa mtiririko wa damu mzuri ndani ya mwili wako. Lakini pia kulala uchi inafanya kuwa na ngozi nzuri. Unapokuwa uchi, ngozi yako inapata nafasi ya kupumua. Kama una chunusi au vipele mgongoni, ni kitu cha thamani kuacha hewa ya oksijeni kufika kwenye maeneo hayo. Ngozi yako inastahili uhuru kidogo na utajisikia vizuri kwa kuiacha ngozi wazi. Mtazamaji wa OSTV, utakuwa umepata kitu cha kukusaidia katika mwili wako. Kama ulikuwa unachukulia poa swala la kulala uchi au mtupu kabisa, basi hizo ndio faida zake. Endelea kufuatilia hapa OSTV Tanzania kwa kusubscribe, lakini unaweza kufuatilia pia Instagram na Facebook ama Twitter @OSTVTZ.
Asante kwa kutazama OSTV.